Sana mzee Kipilimba, mshangilie Bwana kwa makofi. Makofi mengi wakati anakuja.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mikono namna hii jamani, Bwana asifiwe. Amen. Bwana awabariki sana. Basi asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Tutayatazama maandiko tunapoyachunguza. Lengo kubwa huwa ni moja tu, maneno ya Mungu yaweze kuziokoa roho zetu twende mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana kuna vipindi vya namna hii ili watu wa Mungu waweze kumsikia Bwana anasema nini, aweze kuwahudumia ili sisi sote tusipotee, bali siku Bwana Yesu akija atukute wote tumepona kupitia neno lake, twende mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeupa kichwa kinasema, moto wa madhabahuni usizimike uwake daima. Moto wa madhabahuni usizimike uwake daima. Maandiko ya somo yanatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 8 hadi 9 na kisha mstari wa 12 hadi 13. Walawi, mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 8 hadi wa 9, mstari wa 12 hadi wa 13. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naomba kanisa turudie eneo hilo la mwisho, tuseme wote, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Twende mstari wa 12. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Turudie pale pazuri pale, tuparudie tena wote tuseme, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Anaendelea pale mbele anasema, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13, moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Turudie wote mstari wa 13 tuseme, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna habari hapa nzuri sana ambayo tunajifunza kupitia maandiko haya ambayo tumeyasoma. Na kuna concept mbili kubwa sana utaziona zinasisitizwa katika maandiko tuliyoyasoma. Pili inaonyesha lazima kuni zote ziteketezwe katika moto kila siku. Bwana asifiwe. Jamani, simpige makofi kwa ajili ya hizo concept. Piga makofi sana. Anasema lazima moto wa madhabahuni uwake daima usizimike. Hiyo point namba 1. Ya pili, lazima kuni zote ziteketezwe katika moto kila siku. Watu wa Mungu, kuna namna ambayo tunatakiwa kujifunza tunapokuwa katika kumtumikia Mungu. Kitu tunapaswa kujua ni kwamba palipo na kanisa pana kitu kinaitwa madhabahu. Yaani utagunduaje hili ni kanisa na sio darasa la shule ya msingi? Moja ya vitu utavikuta kwenye eneo lile ili uweze kutambua hili ni kanisa, utakuta lina vitu. Kimoja hapo kinaitwa madhabahu. Pili, utakuta kuhani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kuhani, kuna madhabahu. Vitu hivyo ni vya muhimu sana unapokwenda kuanzisha kanisa. Nadhani ukienda kuanzisha kanisa